Mfanyabiashara Anthony Msaki ambaye pia ni msimamizi wa mali za familia katika kijiji cha Tela, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro, ameshangaa eneo la ukubwa wa hekari 4.5 kuvamiwa na watu kisha kuanza kujenga, huku ikipelekea familia kukosa sehemu ya kuishi pamoja na kushindwa kuwazika ndugu zao wanaofariki kutokana na ufinyu wa eneo na kuwataka kuondoka.
Asante ndugu mwandishi. Mimi naitwa Anthony Faustin Msaki. Nimekuja nyumbani kwa ajili ya kufanya ujenzi hapa kama inavyoonekana, lakini tumekuta kuna wavamizi kwenye eneo hili wakidai kwamba waliuziwa na mtu tusiyemjua. Hivyo tunataka kufanya ujenzi wa nyumba pamoja na makaburi yaliyoko eneo ambalo ni la familia. Kulikuwa kuna mgogoro baina ya baba yetu mzazi na baadhi ya majirani, lakini baada ya mgogoro huu kumalizika, mahakama ilielekeza hao wadai walipwe fidia yao, na mahakama ilitoa warranty ya movable property ili zikamatwe na ziweze kuuzwa ili wao waweze kupata kiasi walichokuwa wanadai. Sasa baada ya hapo wao wakaja wakagawana ili shamba kana kwamba ni mahakama ilielekeza kitu ambacho si kweli.
Mahakama ilielekeza nini?
Mahakama ilielekeza kukamata movable property, yani mali zinazohamishika, na haijawahi kufanya kitu kingine chochote hapa. Na ndio maana leo tuna ujasiri wa kusimama hapa na kuendeleza hichi ambacho tunataka kufanya. Kuna watu wawili wanadai kwamba walitekeleza amri hiyo ya mahakama kana kwamba mahakama ilielekeza wao waje wauziwe ile shamba. Kwa hiyo wanatumia kivuli cha mahakama kwamba hiyo ilihusika, kitu ambacho si kweli. Hapa tunajenga nyumba ya familia kwa sababu nyumba ambazo kwa tunazitumia sisi wamezivunja wakajenga za kwao kama unavyoona. Lakini zaidi pia tunataka kujengea makaburi matatu ya familia, kaburi la bibi, kaburi la kaka na kaburi la dada, ambayo yako ndani ya eneo hili mpaka sasa hivi. Hii warranty ni warranty iliyotolewa na mahakama mwaka huo ambayo ilikuwa inaelekeza kukamata hizo mali zinazohamishika, yani movable property. Sasa shangaa hawa walioko hapo ambao wanaisingizia na kamba ilielekeza wao waje wauziwe shamba, kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo walifanya kugawana ili shamba kwamba ni la kwao.
Shamba la ukubwa gani?
Lina ukubwa wa ekari 5. Lakini ndani ya ekari 5 tuna ndugu yetu tu mmoja ambaye anaishi hapo, ambaye ni Thomas, yuko na familia yake, lakini kwa sasa naye ni marehemu, naye amezikwa hapo hapo. Sasa hawa wanaosema mahakama ilielekeza, tunaomba waondoke.
Mwenyekiti wa kitongoji hicho Edward Joka anazungumzia jinsi ambavyo anavyofahamu swala hilo.
Document unazo. Umeshanielewa? Mimi nitaliondoa shauri kwangu. Sawa? Nitalipeleka mahali. Sawa? Nikishaenda mahali kila mtu atakuja na dokumenti zake. Kabisa. Hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Kuondoa mzizi wa fitina.
Mimi nafikiri unajua utaratibu. Bas. Wewe unaelewa utaratibu.
Twende mzee. Nimeshamaliza.